Mwanangu anaitwa Adam Dacha.
Yes, sir.
Nakubali, nakubali.
Nakubali na mimi.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge, niko vizuri.
Umebadilishiwa bondia. Hii kwako wewe umelipokeaje?
Ah, kwa mimi kubadilishiwa bondia ni kwamba yani sijashtuka kutokana kwamba ndo changamoto ambazo ninazokutana nazo na kwamba vitu kama hivi kwa mimi vinisumbui, sijapungukiwa chochote kuhusiana kuna ni kubadilishwa nani mpinzani. Kwamba wote najua kwamba yeye ana mikono miwili na mimi na mikono miwili, kwa hiyo maana kila alotoka yule, hata kama yule aloingia, kwamba wote naona ni sawa tu. Kikubwa ni
Kwamba huyu utamchapa zaidi ya yule mara ya kwanza.
yani kipigo ambacho alichotakiwa kupata nani Mwinyi, yani alichotakiwa kupata Mwinyi ndio atakayokuja kupata huyu ambaye Abasi Mwamba. Yani nitampiga kwa jina lake ambalo litakalokuwa namna hiyo kwamba Abasi Mwamba nakutana na Mwamba zaidi.
Nakubali, nakubali. Umejiandaaje eh? Umejiandaaje kwa hapa burudani mashabiki zako wa hapa Ikwiriri?
Yaani namshukuru Mungu cha kwanza. Alafu cha pili kwamba namshukuru pia kocha wangu kwamba nimejiandaa vizuri dhidi ya kupinzani, dhidi ya mpinzani wangu, najua jinsi gani nitakavyompiga. Na nani kwamba namshukuru kocha wangu, kocha Kwame Nkrumah na kapteni wangu Idi Baba ambao tulikuwa tunafanya mazoezi yote watusimamia mpaka mwisho wa siku kufikia hapa siku ya game. Nadhani kwamba watazamaji wenyewe mtaangalia jinsi itakavyokuwa tutakavyofanya hapo kati.
Mimi nataka umtumie salamu bondia huyu, bondia mpya uliobadilishiwa.
Yaani kwamba ajipange. Nadhani mazoezi kafanya na mimi pia nimefanya kama alivyofanya yeye. Ina maana kwamba sitaongea sana zaidi ya kumuonyesha matokeo ambayo tutakayokuja kumfanyia hapo katika hilo dungu
Nakubali, nakubali.
ndio litakaloongea hilo dungu la hapo kati.